Naam, msikilizaji na mtazamaji wa Radio Maria Tanzania, tupo hapa tena kwenye hili dawati la jinsia na watoto, ambapo hapa kuna idara mbalimbali ambazo zinahusika. Kwa tutapata kusikia mengi kutoka hapa, lakini nia na lengo ni kuendelea kupata elimu, lakini pia kuwatoa wasiwasi hata wale ambao wanahisi kwamba unapofika kwenye dawati, dawati linawahusu wanawake na watoto pekee. Kwa hiyo ninaye hapa mheshimiwa ambaye yeye atatupatia maelezo ya kina ni nini ambacho wanakifanya na huduma gani wanazitoa hapa katika maonesho ya 49 ya kibiashara kimataifa. Habari ya kwako?
Salama kabisa, karibu sana.
Asante. Jina lako tafadhali?
Naitwa Mkaguzi wa Polisi Wilfres Willa, natoka Kitengo cha Dawati la Jinsia na Ulinzi wa Mtoto, Makao Makuu ya Polisi Dodoma.
Asante. Basi msikilizaji na mtazamaji angetamani kufahamu yote yanayoendelea hapa. Karibu.
Asante sana. Napenda kuwajulisha kwamba Dawati la Jinsia na Watoto ni kitengo maalumu ndani ya Jeshi la Polisi ambacho kinashughulikia makosa yote ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, lakini pia linashughulikia watoto wote ambao wanakinzana na sheria, na kitengo hiki kinapatikana kwenye Kamisheni ya Polisi Jamii. Dawati letu linapatikana kwenye vituo vyote vya polisi nchini, ambapo kila kituo cha polisi kina askari maalum ambao wameteuliwa na kupata mafunzo rasmi kwa namna gani wanaweza kuhudumia wateja wetu ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia au watoto ambao wamekinzana na sheria au watoto ambao wamefanyiwa unyanyasaji. Lakini pia baadhi ya vituo vya polisi yako majengo maalum kabisa ambayo yametengwa, yamejengwa maalum kabisa kwa ajili ya kushughulikia makosa haya. Tunafanya hivyo kwa sababu makosa mengi kama sio yote ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto ni makosa ambayo yana aibu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa hawaripoti makosa haya. Kwa hiyo jeshi la polisi likaona ni vema kuwa na wataalamu maalum kabisa ambao wamepata mafunzo namna ya kushughulikia kesi hizi, lakini pia kuwa na majengo ambayo yamekuwa pembezoni kidogo mwa kituo cha polisi ili kulinda usiri wa wateja wetu ambao wanaripoti makosa haya ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Lakini pia watu wengi wamekuwa wana mtazamo tofauti juu ya dawati la jinsia na watoto, wakiamini kwamba dawati la jinsia na watoto ni kwa ajili ya wanawake na watoto peke yake. Si sahihi. Jinsia linamaanisha kwamba wanawake, wanaume, lakini pia watoto kwa wazee, vijana, mabinti wote ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia wanaruhusiwa na wanatakiwa kufika dawati la jinsia na watoto kutoa malalamiko yao ili kuweza kushughulikia kesi zao ipasavyo na wao waweze kupata haki zao za msingi.
Labda ni kesi gani ambazo mara nyingi zinawafikia kwenye dawati lenu?
Kwa sasa hivi makosa mengi ambayo yanaripotiwa ni makosa ya ubakaji, ulawiti, lakini pia mimba kwa wanafunzi. Haya ni makosa mengi ambayo yakiripotiwa kwa watoto, lakini kwa watu wazima tumekuwa na makosa mengi ya mashambulio ambapo unakuta mwanamke amepigwa na mume wake. Lakini ni kesi chache sana ambazo wanaume wanaripoti kushambuliwa na wake zao, ingawa kimsingi mtaani kesi hizi zipo. Na nitumie nafasi pia kuwasisitiza sana wanaume wenzangu ambao tunapigwa na wake zetu, basi tufike ofisi za dawati kuripoti makosa hayo, kwa sababu ukinyamaza kimya, ipo siku utafanya maamuzi magumu, mwisho wa siku utaonekana mwanaume ndio mkorofi, kumbe mke wako amekuwa akikufanyia mabaya kila siku na ukawa unamfumbia macho. Siku moja ukaamua kufanya tukio moja tu ukamua, mwisho wa siku utaishia jela na mtoto wako pia ataishi maisha magumu, kwa sababu mama anakuwa amefariki, baba uko jela, mtoto anatangatanga mtaani.
Wanaofika hapa Sabasaba unawashauri wafanye nini? Yaani wakifika hapa wanatoa kesi gani ama pengine namna gani mnawasaidia mkiwepo hapa?
Kupitia maonesho ya Sabasaba, wageni wote ambao wanatembelea banda letu, hasa kitengo hiki cha dawati la jinsia na watoto, tunawaelimisha namna gani wanaweza kupunguza makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto hasa kule majumbani kwao, kwa kuchukua tahadhari, kwa sababu kosa la ukatili wa kijinsia, mfano mtoto akishabakwa tayari ni kosa limetendeka. Kwa hiyo tunajaribu sana kuwasisitiza wananchi na jamii kwa ujumla kuweza kuwalinda watoto wao, kuwapa maadili mema, kuwafundisha mambo mazuri na kuwapa tahadhari juu ya mambo mbalimbali ambayo wanaweza kukutana nayo katika jamii, wakiwa mtaani, wakiwa shuleni, wakiwa vijiweni, namna gani wanaweza kuepukana na hatari ambazo zinaweza pelekea wao kubakwa, kulawitiwa au kufanyiwa kitendo chochote kile ambacho ni kinyume na haki za binadamu, ambapo kimsingi ni ukatili wa kijinsia.
Yamkini pengine mtu amefanyiwa kitendo cha unyanyasaji, pengine amebakwa, pengine amelawitiwa ama na kupigwa namna gani, afate hatua gani ili hatimaye kuweza kuwafikia?
Jambo la kwanza kabisa, mtu akifanyiwa ukatili wa kijinsia, kubakwa, kulawitiwa au kupigwa, chochote kile, ni lazima afike kituo cha polisi ambacho kiko karibu yake ili aweze kutoa taarifa rasmi na aweze kupewa fomu ya polisi namba 3 ambayo ataondoka nayo yeye akiwa amebeba askari wa jeshi la polisi ambaye ni mtaalamu wa dawati la jinsia na watoto kwa ajili ya kwenda hospitali kupata matibabu. Na baada ya hapo kesi rasmi itafunguliwa kutokana na kosa ambalo limetendwa, na baada ya hapo uchunguzi utafanyika, mtuhumiwa atakamatwa, kupelekwa mahakamani baada ya kufikishwa ofisi ya mashtaka ya serikali na kuona namna gani mnyororo wa haki jinai unafanyika hapa kupata haki ya huyu ambaye amefanyiwa ukatili. Lakini kikubwa sana ni kuripoti mapema iwezekanavyo kwenye vyombo vya dola, hasa dawati la jinsia na watoto au kituo cha polisi ambacho kipo karibu naye. Lakini pia kama kituo cha polisi kiko mbali, basi ajaribu kuripoti kwenye ofisi ya mtaa, anakuta pale watendaji. Lakini pia kwenye kila kata kuna wakaguzi kata ambao pia nao wanatusaidia sana kuhakikisha kwamba matukio yakitokea kwenye kata zao, basi wanawasiliana moja kwa moja na vituo vya polisi kuhakikisha kwamba kesi inafunguliwa kwa wakati, lakini pia huyu manusura ambaye amefanyiwa ukatili apate huduma za kiafya kwa wakati.
Ushauri wako kwa mwananchi?
Na washauri wazazi, walezi na wananchi kwa ujumla, tuwatunze sana watoto wetu, tusiwache watoto wakakosa sehemu ya kuzungumza yale ambayo wanakutana nayo kila siku. Tuwape nafasi ya kuwasikiliza, na pale ambapo wanakuwa wameenda kinyume na maadili ya Kitanzania tuwaelimishe. Tusiwe watu wa kuwakoromea watoto pale ambapo wanataka kutuambia mambo mema ambayo wamekutana nayo siku za mchana na mambo mabaya ambayo pia wamekutana nayo. Lakini pia nisisitize, wazazi tusiwaruhusu watoto wetu kulala na watu ambao wanatutembelea majumbani kwetu, awe anko awe anti, mtoto alale kwenye chumba chake, na nasisitiza chumba cha mtoto kiheshimiwe kama chumba cha baba na mama. Yeah.
Asante. Tumeona hapa pia kuna idara mbalimbali, pengine unaweza ukatupitisha?
Asante sana. Niliongea pale mwanzoni kwamba dawati la jinsia na watoto linapatikana kwenye kamisheni ya polisi jamii, ambapo kuna vitengo mbalimbali. Tuna kitengo cha ushirikishaji wa jamii ambapo pale tunajikita zaidi na polisi kata ambao wapo kwenye kila kata hapa nchini. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweka jamii kuwa karibu na jeshi la polisi, jamii iweze kuzuia uhalifu kwa kutoa taarifa za kihalifu na wahalifu, lakini pia jamii hiyo iweze kupambana na uhalifu ambao unapatikana katika maeneo yao. Kwa hiyo polisi kata wapo kwenye kitengo cha ushirikishaji wa jamii, ambapo pia kitengo hiki pia kina kitengo cha michezo. Tunaamini kwamba michezo ikiwa inafanyika kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo inaweza kupunguza uhalifu, kwa sababu vijana wengi baada ya kufanya kazi wakitoka maofisini wametafuta pesa zao, wakikaa mtaani pasipokuwa na kufanya mazoezi, wanaweza kuwa na nia ya kutenda maovu, kutenda dhambi, kutenda makosa. Kwa hiyo tunasisitiza michezo kwa sababu michezo ni undugu, na michezo hii itasaidia vijana wetu au watoto wetu kupata muda wa kuburudisha akili zao kwa kufanya michezo badala ya kufikiria kufanya uhalifu. Lakini pia tunayo kitengo cha kampuni binafsi za ulinzi pamoja na polisi wasaidizi. Kitengo hiki kinajihusisha sana sana na kuhakikisha kwamba kampuni binafsi za ulinzi hapa nchini zinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu, sheria na kanuni ambazo zipo. Lakini pia polisi wasaidizi ambao wako kwenye maeneo mbalimbali basi wanafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Na kampuni hizi binafsi za ulinzi zinatusaidia sana katika kuhakikisha kwamba uhalifu kwenye mitaa yetu unapungua, na wakionekana kule wanaonekana wanafanya kazi za polisi, na wanapokutana na changamoto basi tunakuwa moja kwa moja tunawajibika kuwasaidia kuhakikisha kwamba maeneo ambayo wanafanya kazi yanakuwa yako salama. Dawati la jinsia nimelizungumzia, lakini pia ndani ya dawati la jinsia tuna kitengo cha usalama wetu kwanza. Usalama wetu kwanza ni kitengo maalum ndani ya dawati la jinsia na watoto ambacho kinashughulika na kuwapa elimu watoto wa shule za msingi. Tunajitoa elimu kwa watoto hawa kutambua hatari na kuchukua tahadhari. Yaani akiwa shuleni, akiwa mtaani, akiwa nyumbani, akiwa kijiweni, atambue hatari ambayo inakuja mbele yake. Akishaitambua hiyo hatari aweze kuchukua tahadhari ili asifanyiwe kitendo ambacho sio kizuri.
Basi mimi ninakushukuru sana kwa maelezo haya ambayo umetupatia. Ninaamini sasa mwananchi atakuwa hana uoga tena. Pengine akifanyiwa madhila kama hayo atakuwa tayari kwa ajili ya kutoa taarifa kwenye mahali husika ili baadaye apate usaidizi. Tunawashukuru sana na hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana, karibu tena.
Asante. Tunaendelea msikilizaji na mtazamaji, sasa tunaelekea kwenye banda lingine, huko nako tukapate maelezo. Tumekuambia hapa tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mbalimbali ambayo yanatukia hapa katika viwanja vya Sabasaba, hususani hapa Jeshi la Polisi Tanzania. Endelea kuwa nasi.